Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya BAMBIKA MEDIA 254. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa yule ambaye ni mbunge wa Kapseret, namzungumzia Mheshimiwa Oscar Sudi, amefunguka na kuweza kumshambulia aliyekuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya, namzungumzia Mheshimiwa Rigathi Gachagua almaarufu Riggy G. Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba sasa Mheshimiwa Kapseret ama Mheshimiwa Oscar Sudi ambaye ni mbunge wa Kapseret anasema kwamba Rigathi Gachagua anafaa kuweza kuacha kuwachanganya Wakikuyu dhidi ya kuweza kuchukia sehemu zingine za Kenya. Kulingana na mbunge huyo anasema kwamba Rigathi Gachagua yeye aliweza kuondolewa kwenye serikali na kwa hivyo anafaa kuacha kabisa kuweza kuwachochea Wakenya dhidi ya kuweza kuipinga serikali ya Rais William Ruto. Hebu tuweze kumsikiza tu Mheshimiwa Oscar Sudi akiweka wazi mambo haya. Na je, unakubaliana naye ama unafikiria kwamba labda anacheza mchezo ambao si mzuri?
Wamunyoro Express. Sasa wewe Wamunyoro, impeach. Tulikuimpeach number 1 kwa sababu ya ukabila. Tulikuimpeach number 2 kwa sababu ya ukabila na shares. Tulikuimpeach number 3 kwa sababu wewe ni muongo sana. Ulimpichiwa number 4 na members zaidi ya 300. Haujawahi jiuliza swali, mbona nilikataliwa na watu zaidi ya 300? Number 4, impeachment yako ya kwanza ililetwe, rais akarudisha. Ikaletwa ya pili, rais akarudisha. Ikaletwa ya tatu, Kindiki, Ichung'wah, mimi na wengine tukarudisha. My friend, wacha kusukuma jamii ya Wakikuyu kwa ukuta against Kenyans. Mambo yote ilikutoa pale ilikuwa personal. Unajua kenye uliitisha yenye haingewezekana hata kwa dawa, hata ingekuwa nani, haingewezekana. Na very soon hii ukora yote na uongo na utapeli yenye ukaa na mjumbe dakika 5 unamkon, unamdanganya, unaongea mambo yenye haiwezekani, unamuonesha namna yenye angekuwa labda vingine. Wamunyoro, wewe unajua chochote umekuwa ukitafuta ama ukiargue about it ni wewe, mke wako na familia yako. Hakuna hata siku moja umeongelea mambo ya jamii. Hakuna siku hata moja umeongelea mambo ya Kenya. Hata hao wajumbe wenye wanakufuata wakikubali kusema ukweli, wakiketi, anybody akuja kwa ofisi yako, hakuna siku unaongea mambo ya stima, hakuna siku unaongea mambo ya maji, hakuna siku unafikiria namna ya kubadilisha Kenya. Kazi yako ni fitina kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sasa nikuulize wewe Wamunyoro, hatunasema rais alikuwa anakuandikia useme uongo? Surely. Hata kama Wakenya ni wajinga kiasi fulani ama kiwango gani, yani unataka kuniambia sio hiyo wakati yote William Ruto ndiye amekuwa akituandikia mambo ya kusema? Hata kama ni madharau, punguza madharau wewe impeached. Na nilikwambia, nilikuonya mapema. Wewe unajua mimi ni mtu yako, nilikuwa mtu yako sana, so hata kila mtu anajua. Nilikwambia mapema hii speed hii na kutokuwa na experience. Yani one time MP umekuja pup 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 mpaka deputy president. Ona sasa Sara uko naye sasa hivi. Sasa unaanza kuropoka tu mambo ya uongo, unaongea uongo kwa asubuhi mpaka jioni. Mimi sina shida na hiyo mambo yote. Shida yangu kubwa, tafadhali wacha kusukuma Wakikuyu against Kenyans. Please. Ukiongea useme ati oh, William Ruto alianza kutupangia. Sasa mambo ya Yala ni mambo William Ruto anapanga. Mbona hajawanyang'anya mawaziri? Mbona hajawanyang'anya PS? Mbona hajawanyang'anya chairmen? Mbona hajawanyang'anya MDs? Mbona hajawanyang'anya hiyo vitu zingine zote? Na hatutaki kusema kwa sababu tukisema ni ngapi, sasa inaweza kuwa ni half hiyo na Kenya ingine ile ingine. So please, Wamunyoro, na mimi nataka niombe jamii ya Mlima Kenya, huyu mtu atawarudisha kwa matope.
Kwa matope deep. Mkifuata huyu mkora, huyu mtu individual, kila kitu yake ilikuwa yake na familia yake. Shauri yenu. Wamunyoro, don't push Kikuyu against Kenyans. Don't. That one we are not going to allow.